Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hello, habari zenu. Naitwa Hadija Mbogo, ni mjasiriamali na mmiliki wa kiwanda kidogo cha usindikaji wa mboga asili pamoja na peanut butter. Leo nipo hapa katika kipindi cha Nipe Tips kwa ajili ya kuelezea mbinu kwa uchache ambazo zinaweza zikamwezesha we kijana mwenzangu, mwanamke mwenzangu ambaye unaogopa kumiliki kiwanda, ukijua labda kumiliki kiwanda lazima uwe na mamilioni ya pesa. Niko hapa katika kipindi cha Nipe Tips leo kwa ajili ya kukutoa hofu, ya kukutia moyo na kukutia nguvu. Tukianzia na swala zima la jinsi gani unaweza ukamiliki kiwanda kidogo. Nakupa tips chache. Ya kwanza, nia. Lazima uwe una nia. Nia yako wewe. Usiangalie mtu mwingine anachokifanya. Jiangalie wewe, sikiliza moyo wako kwa ndani. Moyo wako unakuambia nini? Kila mtu ana kitu chake, yani kwenye moyo wake ambacho kinamsukuma yani. Kwa hiyo ukishasikiliza moyo wako, ukikaa mwenyewe, kaa ujitafute. Kila mtu akikaa akajitafuta lazima ana kitu, na kila mtu ana kitu cha pekee ambacho kipo tu Mungu alimuumba nacho hivyo.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Kwa mfano tubezi sana kwenye hivi vitu vya asili ambavyo huwa vinatuzunguka. Mfano mimi nilikuwa nina nia, napenda sana kwanza kula vitu ambavyo ni vya asili, kwa hiyo nikawa nina nia. Ukishakuwa na nia, kitakachofuata hapo ni uthubutu. Unaweza ukawa una malengo alafu ukawa hauna uthubutu, kwa sababu malengo na uthubutu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima uwe na uthubutu. Unaweza ukakaa muda mwingi unatumia kupanga. Unakaa unafikiria kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya vile, lakini ule uthubutu, kuna mtu ana mtaji tayari lakini bado hajui hata anafanya nini, ile roho ya uoga. Kwa cha kwanza uwe na nia, cha pili uwe na uthubutu, cha tatu uwe na mtaji. Kwa sasa tuzungumze kwa haya mambo matatu kwanza. Ukishaweka nia ndo tayari unakuwa umejua kwamba mimi nataka kusindika vyakula. Unataka kusindika vyakula, ndio. Kitakachofuata lazima ujifunze kutoka kwa aidha mtu ambaye anafanya kile kitu ambacho unakipenda. Kwa mfano labda mimi napenda kusindika vyakula, lazima ukae karibu na wale watu ambao wanasindika vyakula, ujue wanafanya nini, wanawezaje. Kwa hiyo ukishajua, na watu wapo, lakini unakuta mwingine anashindwa kwenda, kale karoho yani ule uthubutu anakosa, ule ujasiri wa kufanya. Kwa hiyo ukishampata mtu au watu, unaweza ukaenda ukaangalia ambacho wanakifanya. Baada ya hapo, baada ya kuwa baada ya kumfata mtu tayari, unaweza sasa ndo ukaanza sasa kujaribu na wewe kwa katika kipimo chako. Kipimo kwa maana ya mtaji wako, uwezo wako. Usiangalie ambaye tayari ameshafanya kikubwa ukakiangalia kwa kile kikubwa, kwa sababu hata shilingi 10,000 ilianza na shilingi 100. Kwa hiyo unaweza ukaanza mwenyewe kwa kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho. Na mara nyingi leo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia zile fursa ambazo hazihitaji mitaji mikubwa, kwa maana ya kwamba zile fursa ambazo zipo zinatuzunguka. Tunalala tukiamka zimetuzunguka bila kujua kama hizi ni fursa.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Kuongeza ujuzi, ujuzi ambao serikali yetu sikivu kabisa imeweka hizi ofisi za SIDO, kila mkoa zipo. Unaweza ukaenda pale ofisi za SIDO na ada zao ni kidogo kabisa. Pale utapata ujuzi, hata kama ulikuwa una idea unaweza ukaendelezwa kwa kiwango cha juu na ukafanya vizuri zaidi. Na gharama zao ni kidogo sana, hawana gharama kubwa.
Cha tano, ili uweze kumiliki kiwanda ni nidhamu ya pesa. Wengi unakuta tunapata hela tunatumia, mtu ana vijana wenzangu wanaita kukunjua nafsi, kumwagilia moyo. Haitakiwi kwenye hela ya biashara. Hela ya biashara inataka discipline ya matumizi. Hela ya biashara haitakiwi kushikwa shikwa. Pesa ya biashara inatakiwa uitunze kama ambavyo unatunza mboni za macho yako. So tena umeona aka, hela ya biashara hailewi. Ukisha kuwa na nidhamu yako ya pesa, utajifunza kuweka akiba. Hichi ni kitu cha sita. Ile akiba, ukiweza kujiwekea akiba, ni rahisi sasa ukikusanya ile faida yako kama una akiba, ni rahisi kumove kutoka pale ambapo ulikuwa chini kupanda juu.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Uchapakazi. Huwezi ukasema unataka kumiliki kiwanda alafu mvivu. Ujasiriamali na uvivu ni vitu viwili tofauti. Mimi unaniona hapa kuna muda na kesha. Na kesha yani 24 hours, si yani silali, yani ile unakuwa unakesha, umechakata karanga, hujageuka kwenye uyoga, hujageuka. Ujasiriamali na uvivu ni vitu viwili tofauti. Lazima ukubali kujitoa kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Hicho ni kitu cha saba. Lakini kitu cha nane, ili uweze kumiliki kiwanda, uaminifu. Uaminifu kwa maana kwenye biashara jinsi ambavyo unakuwa utakuwa unazidi kuhitaji watu. Watu utahitaji wateja. Sasa ili wale wateja uweze kuwatunza, lazima uwe mwaminifu. Mwaminifu kwa maana ya we mwenyewe, yani anza kujiamini mwenyewe nafsi yako, kwa sababu usipojiamini mwenyewe hakuna atakaye kuamini. Usipojikubali hakuna atakaye kukubali. Usipojipenda hakuna atakaye kupenda. Kwa hiyo kila kitu, mabadiliko yanaanza na wewe kijana mwenzangu, na wewe mwanamke mwenzangu. Uaminifu, itafikia kipindi labda umekwama baadhi ya malighafi, labda utahitaji pesa. Sasa hivi kuna vikundi tofauti tofauti vya mikopo, kuna ndugu, kuna jamaa. So mtu kwa kukopesha shilingi 10,000 yake, kudai tena ndugu yangu mpaka aje mara sijui na barua ya mjumbe, mara sijui nini. Ujasiriamali na ujanja ujanja usiokuwa rasmi, ya I mean kukosa uaminifu ni vitu viwili tofauti.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Nia yako wewe, usiangalie mtu mwingine anachokifanya, jiangalie wewe, sikiliza moyo wako kwa ndani, moyo wako unakuambia nini. Kila mtu ana kitu chake, yani kwenye moyo wake ambacho kinamsukuma yani. Kwa hiyo ukishasikiliza moyo wako, ukikaa mwenyewe, kaa ujitafute. Kila mtu akikaa akajitafuta lazima ana kitu, na kila mtu ana kitu cha pekee ambacho kipo tu Mungu alimuumba nacho hivyo.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Naamini umejifunza tips mbalimbali jinsi gani ambavyo unaweza ukamiliki kiwanda kidogo kwa kutumia hizi fursa ambazo ndogo ndogo ambazo zinatuzunguka.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.